Hii safari tunayokwenda, wale ambao wanahisi wataweza kwenda na safari hii basi wabadilike. Waziri amesema tubadilike mindset, tubadilike na yale mabadiliko ya kisheria na mabadiliko mengine tutakayokwenda kuyafanya. Lakini wale wanaohisi kwamba kwa haya mambo yanavyokwenda mimi siwezi bwana, mlango wangu uko wazi, njoo tu ninong'oneze, mama, kwa haya unayoyafanya mie nitafutie pengine, huku siwezi. Kwa hiyo tutapanguana, tutawatafutia pengine. Na msende kunilazimisha mimi kupangua, kwa sababu si jambo ninalolipenda. Pangua pangua si jambo ninalolipenda, na mkiniona nimepangua imenibidi nifanye hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao hawawezi waseme tu polepole, si hatuwezi. Lakini wale ambao wanasema tutakwenda kugeuka, basi nendeni kageukeni, nendeni kafanyeni. Vivyo hivyo kwa taasisi ambazo ni za kutoa huduma na ambazo zinapaswa kujiendesha zenyewe, lakini nazo zinaitegemea serikali hata katika mishahara yao, nazo zinapaswa kujiuliza kama zinatenda haki au zinaitendea haki nafasi walizopewa. Msajili wa hazina, tumekupa jukumu la kuyasimamia mashirika haya, ila nafahamu kuna kujisahau kwa baadhi ya makatibu wakuu wa mawizara, ndio ile niliyosema kutaka kuingilia utendaji wa kila siku, ikiwemo kuamrisha mashirika kuchangia shughuli za katibu mkuu au waziri kibajeti. Hii nimeshaipiga marufuku na mmenisikia. Kazi yenu makatibu wakuu na mawaziri ni kuyasimamia mashirika haya ya kisera, kwa kuwa yana bodi, sheria zake na mamlaka kamili. Nyinyi ni kuyasimamia tu. Wenye viti wa bodi na masio watafanya kazi zao. Ninatambua katika sekta binafsi bodi zinaposhindwa kutekeleza majukumu yake au kufanya maamuzi yasiyo na tija, huwa zinaweza kushikwa au kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Katika siku za hivi karibuni nimeapisha nadhani masio wawili watatu wa mashirika, na baada ya kuwapa nawaambia na kukabidhi hili shirika, naomba ukafe nalo. Ili shirika likienda likifanya hasara likifa, na we kufa huko huko. Usiniletee uso wako hapa unanisomea ripoti tumefanya hasara tumekufa. Kufa nalo. Vinginevyo nakuja kukuua mimi huko. Na hilo sitani. Sitani ndugu zangu ma CEO, wenye viti wa bodi, hatutani. Serikali imeshatoa pesa nyingi sana zinaingia kwenye drainage, hatuoni tija yake. Sasa ni kuwekeana vigezo, ni kuwekeana hizo vipimo vya utekelezaji au utendaji, lakini kuwekeana targets za kufanya faida ambazo ukishindwa uwe na sababu ya maana. Huna sababu ya maana, kufa na shirika lako. Kuna mashirika ambayo hayachangii chochote mpaka sasa hivi kwenye mfuko wa serikali kutokana na hali halisi ilivyo kwenye mashirika hayo. Sasa ni wito wangu kwa yale mashirika ambayo bado hayajaanza kuchangia, wakati tulivyolazimishwa lazima kila shirika litoe dividend. Natambua kwamba wakati ule unakuwa wakati mgumu kweli kwa ma CEO na bodi zao. Wanaamua kwenda kukopa mradi tu wapeleke gawio kunusuru nafasi zao. Sasa kwa kuijua hali ile nikasema hapana. Wanaofanya faida walete gawio, wasiofanya faida tuwaangalie kwa nini hawafanyi faida. Kuna changamoto zipi? Kuna vikwazo vipi? Kwa nini hawafanyi faida? Na tuwasaidie watoke huko waende wakazalishe, walete faida. Na ndicho tunachokifanya sasa hivi. Takwimu zinatuonesha kwamba 17% ya ajira ndani ya nchi inatolewa na mashirika na taasisi na wakala hizi. Kwa hiyo hatuwezi kuyaondoa ili ajira hii iweze kupotea, haiwezekani. Lakini niwaambie, katika maboresho tunayoyafanya hakuna nguvu kazi au ajira itakayopotea. Wote ambao wako kwenye mashirika aidha watamezwa kwengine au kutakuja mashirika mengine ambayo yana maana zaidi sasa hivi kuliko wakati yalipoanzishwa, na kwa hiyo hakuna ajira itakayopotea.
Naomba msihofu, msiogope mabadiliko yaliyopo. Mpango huu tunaamini utaipunguzia serikali gharama za uendeshaji na kuongeza ufanisi na tija ya utendaji. Tumeambiwa hapa kwamba mashirika haya ndiyo nguzo kuu ya maendeleo ya serikali, ndiyo nguzo kuu ya uchumi wa serikali. Yakizalisha vizuri, serikali inapata tija, inapata kufanya mengine makubwa zaidi. Lakini yakiwa mzigo kwa serikali, inarudisha maendeleo kwa serikali. Kwa hiyo naomba twendeni tukafanye mabadiliko hayo, na kwa kuwa mapendekezo yaliyoletwa nimeyaridhia, naomba niagize Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kuangalia yafuatayo. Kwanza, kushirikiana na wizara za kisekta kuanza mchakato wa kisera na kisheria kukamilisha mabadiliko haya. Na katika kufanya hivyo ni vyema pia tukasikiliza sekta zinasemaje. Kuna mapendekezo ya kumerge baadhi ya mashirika, lakini kufuta mengine. Sasa tuwape nafasi sekta husika watueleze kwa nini hawataki merging, kwa nini hawataki wafutwe, na kama sababu zitaridhisha tuone tunayaboreshaje. Kama haziridhishi basi tunakwenda kama tulivyoyaona ile kamati ya wataalamu ilivyobainisha. Lakini kwanza ni kuwapa sekta nafasi, kama kuna mawazo mbadala basi watoe mawazo mbadala. Mimi nilikuwa waziri wa utalii Zanzibar. Kwa hiyo posho langu nilikuwa sina mashirika yenye tija. Posho langu nilikuwa napewa sijui 3,000 dola, 4,000 hizo hizo kwa siku zote nitakazokaa. Lakini waziri mwenzangu anachukua Tawa, Tanapa, Ngorongoro, sijui wapi wapi, mfuko umejaa kiasi ambacho hata hana nafasi ya kukaa kwenye banda lile la maonyesho. Ni safari madukani, safari madukani. Akirudi anakuuliza, bado upo kumbe? Haya, mimi nilitoka kuzunguka kidogo, unaona? Nimenunua. Wewe ukijitizama na 2,000 zako, hoteli inakusubiri, kula kuna kusubiri, usafiri unakusubiri, unasema jamani. Sasa huo sio uendeshaji mzuri wa mashirika. Na yote hii mnajua kwamba ni kinyume na sheria kuendesha mashirika. Lakini bosi afurahi na mimi ni survive. Hatuendi hivyo. Tuache kuweka mikono kwenye mashirika haya tunayotegemea yafanye kazi. Huo ni mfano halisi mmoja. Najua mawaziri wangu na ma CEO mnayajua mnayoyafanya huko. Yaende yakabadilike. Wakati mwingine wanajiuliza kwa nini makampuni ya umma kutoka mataifa mengine yamevuka mipaka na yapo hapa kwetu. Wachina ni makampuni ya umma chungu mzima yako hapa kwetu. Lakini na nchi nyingine na nchi nyingine na nchi nyingine makampuni yao yapo hapa kwetu. Sisi bado tumeng'ang'ana tu hapa hapa ndani, na bado jirani zetu tunaweza tukavuka na tukenda tukatoa huduma. Niwapongeze CRDB ambao angalau wamejaribu kutoka, wako pale DRC, wako nadhani na Burundi. Nimekuta wako pale na wanakuwa huko waliko. Lakini mashirika mengine tumekaa tu hapa ndani na tungeweza kuvuka kwenda kutoa huduma kwengine. Wizara nyingi tumefanya mashirika ndio konjuti zetu za kutusaidia pirika zetu ndani ya wizara. Umekwenda umekwama, OC imekwisha, jicho kwenye shirika. Hebu fanya fanya, lete kidogo. Hebu fanya fanya, ongeza hapa. Hebu weka mkono tusapoti hapa. Kwa tunafanya mashirika pamoja na kwamba yao yanachukua serikalini, lakini tunachukua kwenye mashirika kuweka serikalini kinyume na sheria zinavyotaka. Mashirika yanatakiwa yachangie kwa kutoa dividend serikalini, lakini mawizara tunaweka mikono yetu ndani ya mapato ya kule kwenye mashirika. Na pengine CEO anaona ili nisitumbuliwe nikae vizuri na bosi wangu, acha tu nizipeleke mambo yaende. Sasa tubadilikeni. Mashirika yaendeshwe kimashirika. Tusimame political intervention kwenye mashirika. Kama tunataka kweli yazalishe, tusiyaingilie. Lakini na wenyewe mnaopiga makofi, mjidhatiti kuzalisha.
Mjidhatiti kufanya mashirika yasimame. Kama ni shirika la huduma, litoe huduma tunayoiona. Kama ni shirika la biashara, litoe biashara tunayoiona. Kama ni wakala wa serikali, basi iwakilishe kweli serikali katika maeneo tuliyowapangia. Lakini mashirika yamekuwa ni sehemu ya kula raha. Na ndio maana juzi tulikuwa tunazungumza, waziri wa utumishi akasema, jamani, tunapozungumza mashirika haya, pale kwangu utumishi na vita, kila mtu anataka kuhama serikalini kwenda kwenye mashirika, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Kuna nini? Marupurupu mazuri, mishahara minene, lakini no tija kwa serikali. Sasa hatuwezi kwenda hivyo ndugu zangu, lazima tubadilike. Uzoefu katika nchi nyingine unaonesha kuwa taasisi na mashirika ya umma yanayo mchango mkubwa na yamekuwa nguzo kuu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii, ikiwemo katika kuibua miradi, kutoa huduma, ujenzi wa miundombinu na kuchangia bajeti ya taifa. Nchi kadhaa kama vile Singapore, China, Kuwait, Abu Dhabi, Misri, Ethiopia na kadhalika zimepiga hatua kubwa kimaendeleo kupitia taasisi na mashirika ya umma. Hapa kwetu imekuwa tofauti sana. Taasisi na mashirika yetu mengi kwa miaka kadhaa yamekuwa mzigo na tegemezi kwa serikali. Na ndio maana mara nyingi nimesema mashirika yanakula serikalini lakini hayarudishi kitu serikalini. Kwa maana hiyo yanakuwa mashirika manyonyaji, wanainyonya serikali yao bila kurudisha kitu kwenye serikali. Na hii si makosa tu ya viongozi wa mashirika, lakini kuna mambo kadhaa yaliyoletea mashirika yawe na mfumo huo, ambao nadhani kikao hiki mtakwenda kuyachambua. Kuna mashirika ambayo au kwa mfumo wa mashirika yalitakiwa yawe yanajitegemea yenyewe, lakini kuna mashirika mpaka leo yanachukua mishahara serikalini, pesa za kuendesha mashirika yale serikalini. Lakini pamoja na yote hayo yanayofanywa na serikali, mashirika yale hayaendi kuzalisha kwa tija. Fedha zinazotoka, marupurupu yanayotoka yanapangiwa matumizi ambayo hayaleti tija kwenye maendeleo ya taifa. Kwa mfano, kuna mashirika ambayo maliasili na utalii, kuna mashirika ambayo yanafanya faida vizuri, yanaenda vizuri, lakini bodi za mashirika hayo vikao ni nje, vikao ni kule, vikao ni kule kwa muda mrefu. Katika taasisi na mashirika ya umma, serikali kama ilivyosemwa imewekeza jumla ya shilingi trilioni 73. Sasa trilioni 73 ni uwekezaji mkubwa sana, na serikali tunapaswa kujivunia kwa uwekezaji huo. Hata hivyo, suala muhimu la kujiuliza ni kuhusu tija inayopatikana kwenye uwekezaji huo. Ni suala kubwa la kujiuliza, ambapo kwa sasa mchango wa taasisi zetu hizi katika bajeti ya serikali ni chini ya wastani wa 4%, lakini TRA amesema ni 3%. Swala jingine la kujiuliza ni je, ni kwa kiwango gani taasisi na mashirika haya yameweza kutekeleza malengo ya kuanzishwa kwake? Yalianzishwa yote kwa sheria zilizopitishwa na Bunge, lakini kwa kiasi gani tumeweza kukamilisha au kutekeleza yale malengo ambayo tumeanzishiwa? Na hapa nataka niseme kidogo kuhusu azma ya kuanzisha mashirika haya ya umma. Wakati Mwalimu Nyerere alivyoanzisha mashirika haya ya umma, alitaka yamilikiwe na wananchi wenyewe kupitia hisa kama public enterprises na sio government enterprises. Tunajiita mashirika ya umma, lakini dhana ya mashirika ya umma ni mashirika ambayo umma wa Tanzania wanahisa katika mashirika yale, na kwamba wanashirikishwa kwenye mambo mbalimbali yanayohusu mashirika yale. Lakini government enterprises ni mashirika ya serikali ambayo mengi yanapata mtaji kuliko serikalini, na hii ndiyo tani tuliyochukua. Badala ya kuwa mashirika ya umma Yamekuwa mashirika ya serikali, sababu mengi yanategemea kupata mtaji serikalini, kupata fedha za kuendesha mashirika yenyewe kutoka serikalini, na mwelekeo mkubwa, mwegemeo mkubwa uko ndani ya serikali. Na ndio maana tukasema sasa tubadilike.